Kila vipi mzee?
Yes. Alhamdulillah.
Kinyonge sana kabisa.
Nimefurahi tu kuonana na jamaa yangu hapa.
Yupi?
Sio jirani yangu hapa. Kajengwa yeye.
Kajengwa.
Yeah.
Oh, umemuona?
Nimemuona, nimefurahi sana.
Anakwambia kumkaza kweli kweli huyo.
Vizuri, lazima akaze kwa sababu sasa anajua anacheza na makamu wa pili wa rais.
Kajengwa msimu uliopita mlimpiga Mbori eh?
Mbori ndio mpigia hamba hamu uwanjani.
Walimpiga Mbori, sio mazombi. Walimpiga Mbori, sio mazombi.
Tunasema Kajengwa alimpiga Mbori msimu uliopita.
Mazombi ana zahma alqaradisi yake ya kwenye mshindi kwenye ngao, alikumutwa na Pochinki, akaja akapenya penya akakutana fainali na Mwembe Makumbi akakumuta tena tatu takatifu. Yeye alikuwa anabua tatu tatu tu. Ngao alibua tatu, fainali kabua tatu. Si ndio?
Kabisa kabisa. Uko vizuri kwa kumbukumbu zako.
Karibuni sana bwana katika studio zetu za Spice FM Radio Zanzibar.
Asante sana.
Asante sana.
Tuanzie kwako Kila. Matayarisho yenu kuelekea katika mtanangi wa siku ya kesho yakoje?
Matayarisho mpaka sasa hivi alhamdulillah tunashukuru.
Sauti kidogo, sogelee mic basi, usiogope bwana.
Nisogelee mic, eh? Hamna shida.
Sauti sikike.
Matayarisho yetu ya mchezo kesho yako vizuri alhamdulillah. Mchezo fair play kama kawaida yetu, Mazombe hatuna jambo baya. Tupo pale, tutakuwepo na waheshimiwa wetu wote pale kama kawaida yao watakuwepo kwa sababu wao ndo jambo lao. Sisi ni washindikizaji, lakini biharusi sana mwenyewe.
Nyinyi washindikizaji. Na mshindikizaji maana yake hana kitu, yeye mwenyewe ndo anashindikiza tu watu.
Lakini biharusi ana mwenyewe.
Kwa hiyo kesho mnakwenda kumshindikiza Kajengwa na kufungeni.
Kabisa kama ndo unavyotaka hivi.
Kama mnavyotaka hivyo vipi?
Kwa sababu mimi Kiswahili nilichoongea ni Kiswahili chingine kabisa, wewe unanitia kwenye Kiswahili chingine. Itabidi nikubaliane na wewe tu.
Nyinyi mmesema sio washindikizaji?
Washindikizaji kwa sababu sisi jambo letu manake kuna watu fulani ndo tunakuwa tunasubiri kwenye nusu nusu huko. Kwa sababu sisi kwenye raundi hii ya magrupu hii najua sisi tushavuka, hakuna mtu anatuweza. Huo ndo ukweli.
Mshavuka. Kwa hiyo sasa mna pointi 9.
Sasa
Sasa hivi tuna pointi 9. Hatujui tu robo finali na nusu finali tunacheza nani, lakini sisi kila siku msemo wetu ndio ule ule, sisi tunacheza finali.
hebu Kila
Sema kumfunga finali ndo hajamjua mara hii.
tueleze Kila kwanza. Sisi pamoja na wasikilizaji ambao wanasikiliza, ni nini hasa kinakupa jeuri kuzungumza kwamba tayari mna pointi 9 wakati hata gemu bado hazijachezwa?
Kikubwa ni maandalizi ya timu na ubora wa timu, kwa sababu Mazombe, ukizungumza Mazombe ni tasnia kubwa sasa hivi. Kwa ligi ya Mle Mle manake wanapaswa, manake watu wakiambiwa bana watu wapewe maua yao, basi na Mazombe lazima japo marehemu wakachukuliwe kwenye makaburi, lakini nao maua yao wapewe, kwa sababu ni timu moja ambayo inafanya vizuri na washabiki wengi na wachezaji wazuri, inajipanga kwenye mambo yake. Ni hivyo.
Lakini timu ambayo haina taji lolote ila ya Mle Amle.
Ni sawa, lakini tunayo ngao. Au
Kwenye taji la ligi.
sasa ni matokezeo tu. Yaani kuna mistake ambayo tunafanya, lakini alhamdulillah mwaka huu inshallah basi wajiandae tu kufurahia na kombe letu bwana.
Kumbukumbu zangu kama zinasoma vizuri, mshacheza fainali mbili nyinyi.
Finali mbili ya zote tukapoteza.
Na zote mkapoteza. Shida nini?
Ni matayarisho tu ya mechi na kuzidiwa kwenye mambo ya mpira hivyo, kwa sababu mpira ni mchezo wa bahati. Sasa bahati yetu sisi bado, lakini mwaka huu nahisi naiona sanuru yetu inang'ara inshallah.
Mnaiona tayari nuru inang'ara.
Kabisa yani.
Kwenye ngao mna ngao moja mpaka sasa hivi.
Yes. Tuna ngao moja.
Na hiyo tayari mshanyang'anywa na Pochinki kabisa yani.
Kama alivyonyang'anywa wenzetu. Sasa ni mpira, ni matokezeo.
Pochinki hajanyang'anywa kwa sababu Pochinki alikunyang'anya nyinyi akakufungeni, afu na tena Maraika itetea tena.
Ndio
Kaitetea tena.
Maana hajanyang'anywa bado nayo.
nasema
Hajanyang'anywa kama
kama alivyonyang'anywa mwenzao, yani Mwembe Makumbi.
Alijecha.
Mwembe Makumbi hajakubeba ngao, Mwembe Makumbi alibeba taji la ligi kuu. Taji la ligi.
Sio mbaya, sio mbaya game mchezo. Mchezo juzi ulikuwa mzuri sana mashallah. Nimeuangalia vizuri, nimefurahi.
Umefurahi kwa mchezo, umefurahi kwa Mwembe Makumbi
Nimefurahi kwa mchezo kwa sababu mchezo ulikuwa una hamasa kubwa, yani mchezo ulikuwa uko vizuri maana.
hawajachukua.
Ukimwangalia unajua wale wote wababe wake. Mmoja alimfunga kwenye ngao, mmoja akamfunga kwenye fainali. Kwa hiyo wale wote haji hata mpende nani, wote anafungwa anacheka tu yani. Si ndio?
Hamna, mimi Pochinki timu yangu ya upande wa pili kwa sababu pia nimehusu.
Bwana. Bwana.
Kabisa. Na nilitangaza mapema mimi tangu nimefika uwanjani pale nimesema leo mimi niko Pochinki. Na maelezo akajieleza vizuri. Namba zimeandikwa.
Vizuri sana. Bwana. Mtu mzima?
Naam.
Jaje.
Oda.
Unaitwa nani?
Kwa jina la kuitwa Elias Abdallah Mada maarufu Kabwe wa Albahiri Magoli Kajengwa.
Unaitwa AKA
Kabwe Wa Albahir Magol Kajengwa.
Albakhir. Albakhir ni moja ya timu machachari sana kule Kajengwa kule.
Kuijua, usizungumze mengi. Kuijua.
Pamoja na kina Ubina.
Ewa, wote wao wanalala chali wataka kukutana na Albahiri.
Bwana. Albakhir ndio wenyewe kabisa, habari ya mjini.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi mmetoka kwenye Albakhir huku manake ni Kajengwa.
Kajengwa.
Manake mmekwenda kuwakilisha kijiji kizima kule au kijiji kile?
Kijiji cha Kajengwa.
Kijiji shehia Ya Kajengwa.
Shehia Kajengwa.
Haya. Bwana, nyinyi Kajengwa ni timu ambayo mlikuja katika mashindano haya, naamini kwamba kipindi cha nyuma hivi mlikuwa mko mnatisha sana. Kiingia kila mtu anajua Kajengwa.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi kidogo kama mmeyumba hivi. Yaani hamueleweki, yani si popo si ndege. Maneno ya swaiba wangu Ishaka, si hayati si mamati.
Sawa sawa.
Kabisa kabisa. Shida nini Kajengwa?
Ilio navyogeza weye. Kuna geziaja hivyo. Heya mwaka uno Kajengwa tujua kivingine. Na yao tunayozungumza mno yuno kazungumzo yake, yuno kazungumzo yake, kesho dakika 90 ndizo chazungumza. Kwa sababu mpira maneno maneno yano hayanasaidia chochote. Dakika 90. Na uzuri wa mpira watu kila mmoja anaitazama TV kanakona, ayovo uwanjani kanakona, anasikiza radio kanasikia. Kwa hiyo mambo ya bla bla sijui nani sijui nani ayo yasikushughulishe chochote. Tungoje kesho dakika 90 tukajaliwa. Namwambia Mazombi jirani yangu nja kivyengine. Siri Kajengwa yozoea. Tupigwe tu, tupigwe tu, tunarudi kwetu, tupigwe tu, Ewa.
kama mwanafunzi wa chuoni.
Na kuja kivingine mjini.
Ewa. Tuja kivyengine na maneno yangu muyafahamu.
Ndio.
Tuja kivyengine jamaa, hatuna masihara safari ino. Na tunakwaza kesho tukajaliwa.
Msimu uliopita mliwachachafya kweli kwenye hatua ya makundi Mboriborini ambao mlikuwa nao kundi moja. Lakini mara hii mmepatana na Mazombi. Je, kuna uwezekano mlichokifanya msimu uliopita mkakifanya mara 10 zaidi ya msimu huu?
Na njo lengo letu. Mwaka jana hatua tuliyofika ya 16 bora wakatulavya Mwembe Makumbi. Kwa hiyo mwaka uno tujipanga tufike juu zaidi. Na hiyo Mwembe Makumbi hivi tunayetafuta kwa hali na mali, kwa sababu tunajiuza watufungi wapi? Tutende jaji hata Mwembe Makumbi wakatufunga.
Bado mnajiuliza.
Heya mpira, njo mpira.
Sasa majibu mshayapata?
Majibu tusiyapata heya. Mwembe Makumbi hatulikutana nao, tukutana nao na bwana wadogo. Maana ano mimi nawita bwana wadogo, si bwana wakubwa. Bwana wadogo.
Mazombi.
Mazombi.
Bwana wadogo. Kwani ukaita bwana wadogo wakati ukiangalia tayari ashacheza fainali mbili, ana ngao moja. Licha ya kuwa na wewe una ngao moja pia.
Ngao nao ya kidedea.
Moja. Lakini fainali hujacheza.
Fainali kweli sijacheza.
Nusu hujacheza.
Nusu sijafika.
Kwa hiyo huoni kama kakuzidi huyo?
Mjipanga mwaka uno basi. Mwambie. Echo ati mwambie kana asikia. Huna haja kumwambia kana asikia.
Kila Umesikia?
Mazombi upo.
Tupo vizuri.
Watu wamekuja mjini kivingine.
Anamsikia atakaribisha mjini. Waje kwa wingi. Lakini mpira fair play ndio kitu ambacho mimi napenda sana kuhamasisha pale. Hata mara nyingi nakuwa naambia wadau wangu, kwa sababu wadau wangu mimi wana moto mkubwa, lakini napenda kuwaambia bana, mpira fair play, tuangalie mpira jinsi unavyochezwa na dakika 90 kama alivyosema jamaa hapo, sitaeleza.
Kila nilivyokuzoea na unavyoongea msimu huu tofauti kabisa.
Kivipi yani?
Yaani mara hii yani umekuja umepoa au baridi?
Hamna.
Tuzime si?
No, niko vizuri kwa sababu nahisi mtu ambaye nilokutana naye sio yule mtu wangu ambaye ninamhitaji. Mimi naona game ya kesho ni game ya kawaida sana kwangu. Sio game ambayo inataka maandalizi makubwa. Manake kukesha usiku kuomba dua hapana, kwa sababu mimi namtegemea sana Mungu. Mimi nikiona game kwangu tough basi naamka usiku na kesha nasoma, naomba kwa mchezo.
Na uzuri mko chini ya msikiti pale ngamia.
Kabisa yani.
Mnachinja mpaka ngamia.
Tayari ngamia kashakuja. Kwa ajili ya nusu nusu huko.
Sasa kila hebu tuangalie labda kwa timu yenu ya Mazombi kuna mabadiliko gani kwenye kikosi pia, na tutegemee nini hasa kwa mechi ambayo inakwenda kuchezwa kwa siku ya kesho hiyo?
Siku ya kesho wachezaji ndo wale wale, sisi hatuna mabadiliko makubwa sana. Wachezaji ndo wale wale, timu ile ile Mazombi walioizoea, wadau basi ndo ile ile. Furaha kwenda mbele, wachezaji wahamasishaji ndo wale wale, manake tumejiandaa vizuri kwa game ya kesho. Manake moja katika kitu ambacho tunapenda, manake hata viongozi wetu, waheshimiwa wetu na wabunge wetu, manake wako tayari kwa hilo, na wao ndo wanatoa hamasa kubwa sana Wanatoa mchango mkubwa sana kuhusu game ya kesho, kwa sababu si unajua kule kuna Wanu, Asma Mwinyi.
Huku kuna Asma Mwinyi.
Bwana.
Kwa hiyo lazima kidogo kila mmoja kuna diaspora ya.
Kule kuna Mwalimu Haru, huku kuna diaspora.
Sasa kila mmoja atataka avimbe kutokana na mtaa wake na jimbo lake. Sasa hata kuangusha viongozi wetu kwa sababu wao ndo watu ambao wanatoa hamasa kubwa sana, mambo yetu mengi sana yanaenda kwa ajili yao.
Bosi wangu, wewe unataka kuangusha viongozi wako? Wewe ukisema hataki kuangusha viongozi wake, maana yake hakubali kufungwa. Wewe vipi?
Sina chaka kuangusha uongozi wangu hata kidogo. Hata kidogo. Na kama alivyosema yeye na sinjuja vivyo hivyo. Mheshimiwa Wanu kaa chini yetu sana. Yaani kana tuveleka tunavyochaka hasa. Kwa hiyo kawa pamoja na suwe, kila jambo tunalomwambia kawa tayari, kana tusisitiza tu mwaka uno tongeze juhudi. Na namwambia mheshimiwa Wanu hatumgwishi. Mwaka uno hatumgwishi.
Hamni?
Hatumgwishi. Ya, hicho kikae hicho hatumgwishi.
Hamwangushi yani.
Tatia kimji kidogo hatumuangushi. Yani hapo ufahamu. Kikae hatumgwishi.
Haya, mwenyewe anajua hilo kama
Kama hawamgwishi.
ilikuwa zamani nikishuhudia Kajengwa inacheza, yani kuna msafara kweli kweli wa mashabiki yani. Lakini sasa hivi yani mnakuja yani kama watoto yatima hivi, kigari chenu kimoja ala hamjai, yani tayari mmemaliza. Shida nini?
Unajua mpira una sehemu zake na mpira una utamu wake rohoni na mpira una raha yake. Mchanga ingia sehemu ndogo ndogo ambazo kama nchakukwazani na kuomba ni samahani. Kajengwa tumepeleleza tukaja kuno. Ilio sikuficheni hatunatendewa haki.
Hamtendewi haki.
Ewa.
Nyie.
Sikuficheni.
Na nani hamtendewi haki?
Tuchasema marifari au viongozi.
Marifa.
Niuza kwa nini? Na kukakisa kimoja tu, wala sitakukakisa cha Magilisi. Kisa cha Magilisi choti mchono, na ndio maana anasema mpira mchezo wa wazi kila mtu kana kona. Kisa cha Magilisi choti mchono, nyoti mchono. Ukatotatiza wanja Magilisi, rifa vija wakatutenda.
Ndio tumeona.
Mpaka mabomu yakaruka tunatambua tuvike wapi. Sasa haya lete.
Sasa subiri kwanza. Subiri. Mechi ya Magirizi unazungumza wewe. Nakumbuka hata mgeni rasmi alikuwa Mwalimu Haru. Unakumbuka vizuri?
Mzuri.
Ulikuwepo? Halafu mlikuwa mnacheza na Ikulu.
Vunyo wapo. Ngoja kai vunyo wapo.
Subiri basi kwanza, subiri.
Haya.
Mlikuwa mnacheza na Ikulu, si ndio? Mwalimu Haru akasema jamani, hizi leo timu zote zangu. Ikulu ofisini kwangu, waziri wa nchi ofisi ya rais. Sawa? Halafu huku Kajengwa wapiga kura jimbo langu kabisa yani.
Jimbo langu. Haya,
Nakumbuka na akasema sasa hapa leo ninaahidi kwamba ikimaliza hii mechi yoyote yani mimi itabidi pesa nitatoa kote kote leo.
Sawa sawa.
Ikulu nitawapa, Kajengwa nitawapa.
Nchawaka.
Kwa atakayefungwa huyo kwangu mimi sawa sawa kabisa.
Sawa sawa.
Na ile mechi nyinyi mlikuwa mshashinda nyinyi.
Sisi tusishinda.
Mkarejeshwa goli.
Tukarudishwa goli, unatambua lirudishwa rudishwa jaji.
Hasa kurejeshwa goli hapo ndo shughuli.
Ndio ilipokuanzia.
Ile kutoeni hiyo.
Na mbao useme ile goli irudishwa rudishwa namna gani?
Sasa wewe hukuliona imerudishwa vipi?
Aya, ngoja ngoja.
Na ulikuwa uwanjani?
Ili mfahamu mzuri. Ya Magilisi tu yache.
Haya, nenda, eh?
Na kukaya juzi tu. Tunacheza mpira na Mboriborini. Tusiwafunga 2 kwa Tuwafungu 3-1 yao.
Mliwafunga tatu wale.
Wakati huo tusiwafunga 2-1. Kipindi cha pili mpira unachaka wazi. Wahuni wa Mboriborini wote wakauka golini kwao wakaja golini kwetu. Kitu kichonshangaza mimi.
Sio wahuni, mashabiki wa Mboriborini.
Wahuni watu wana visu na chupa.
Sema mashabiki bwana.
Mashabiki.
Mashabiki wa Mboriborini.
Mashabiki. Wakauka golini kwao. Wote wakaja vamia golini kwetu. Kinachonshangaza mie na kinachonyuma mie. Golini kwetu kuna maaskari, wana mabunduki, wana vigongo, wana mabuti, wana kila aina ya zana za kijadi. Tunawaambia golini kwetu mashabiki wa Mboriborini hatuwebu wakakae kwao. Wanatuzonga zonga tu. Wanatuzonga zonga tu na sisi hatutaki golini kwetu wakae.
Na nyie mmekubali kuzongeka. Subiri nikuulize swali moja tu.
Haya, haya.
Chap chap tu, muda unakwenda. Mlileta malalamiko yenu kwa kamati ya mashindano?
Wana kiongozi mmoja mkubwa jina lake Simweji. Akalawia mwencha kuambia yuno. Nikamfuata mimi kama katibu.
Subiri kwanza.
Haya, lete.
Ni yumo kwenye kamati?
Na uhakika kawamo. Na nikamwona tu nitakwambia yuno. Na nahisi mkubwa, mimi jina lake tusimweji bali yetu zoeana sana ya jina lake Simweji. Nikamfuata.
Yukoje?
Mwemba mrefu, mweupe, kana mango kidogo.
Flash.
Basi.
Flash hiyo.
Nikamwita pembeni. Yaani kama vile pale panapozogo Bosi wangu unajua hali gani mnanitendea? Tazama golini kwa Mboriborini. Siku ya upea kuna sa watu na siku yetu huja vivyo washabiki wao okay. Kati wao waja washabiki wao wale vi yani vurugu yani watu watambua lolote. Sasa vitu ja vile washabiki.
Kwa hiyo subiri, kukaa mashabiki pale ndo kisababisha mkafungwa.
Kwa mpira golini kwenu usiruhusu mtu kwa mpira. Na ukienda golini kwa mshabiki yako kwenda tafuta ugomvi.
Subiri, wakati wanakaa hapo ngapi ngapi?
Tumewafunga 2-1.
Mechi inamaliza?
Tuwafungu 3.
Kwa hiyo maana limeongezeka na moja zaidi hapo.
Tukenda omba akadawishwa. Mbali yula flash mtoweze. Yula flash nikamwambia mheshimiwa yeye. Hizo zogo nazo zona zote. Kipa ituka na rembewa huyo kuna mona. Refari mpira ka usimamishi. Kwa zogo za wana wa Mboriborini, wawishe golini kwetu. Na sio hatuna ka golini kwetu. Ya kuwe sawa sawa ja golini kwao.
Sawa.
Wakawishwa.
Tuachane nayo. Hayo tayari
Sasa kumbe wameondosha, sasa anasema hawatendewi
Hamtendewi haki vipi na mmeleta malalamiko yenu. Watu wakaondoshwa na wakati mechi inachezwa mshashinda 2-1, mkaongeza la 3, bado hamtendewi haki.
Hiyo hali hiyo wameruka ngumi nyingi hivyo. Na siku hiyo tulikuja na magomba tu bali wakishika adabu yao. Siku hiyo baruku ngumi nyingi mpaka hatua ya mwisho ndio tukawaomba waje watuishie watu. Sasa mambo ya ngumi hayafai mpirani. Kama kusema bosi wangu fair play ndio Sio tunaruka Kajengwa, tunakuja Mau tucheze mpira.
Sawa.
Tukafungwa tunarudi kwetu na kidedea. Tufungwa shughuli hizi tunajipanga na mpira unaokuja. Ndio mpira.
Kubwa lijalo. Mmefungwa kubwa Kupitia 0676277927, hiyo ndo nambari yetu hapa chap chap kabisa ni kama ni mshabiki wa Mazombi FC kutokea pande za Welezo au kama ni mshabiki wa Kajengwa FC, tafadhali bwana, simu yetu iko wazi hapa, tumeshaiweka hewani.
lijalo.
Wacha tukazungumza na mshikaji wa kwanza huyu hapa. Hello. Kapotea huyu bwana. Alikuwa mshabiki wako nini huyu?
Kachaka nao kaja wano. Twambwa tuli saa 3 waja saa 4. Sio kitu gani? Mimi na lauya kae nja vanu saa 3. Waona lauya mjini wanakuja saa 4. Kama sio kitu gani?
Bwana. Tumsikilize huyu. Kwenye line. Hello?
Kajengwa oye.
Oye mwanangu, oye oye. Kabwenyi wavo vano, kabwenyi wavo oye, kesho kwa wingi. Kesho kwa wingi.
Okay, usijali, kesho tunampiga 2 huyo zombi Khadija Upendo hapa.
Asante.
Bwana, wewe umekuja kusema hivyo tu bwana. Hutaki kuuliza kitu yani. Jamaa kila.
Yes.
Mnauliwa 2.
Sisi tena.
Mbona umeganda?
Si alivyosema au maneno yangu hayo kwani?
Maneno dakika 90 pale kama alivyosema jamaa.
Tumsikilize na huyu hapa. Hello.
Halo, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, habari?
Habari kwema, unaongea na Mwanaisha maeneo ya Uzi Island.
Kutoka Uzi Island, kisiwa cha Uzi. Hivi we Kajengwa we Mazombi FC?
Mimi Kajengwa Makunduchi pure.
Bwana we. Kwa hiyo Zombi hana chake kesho. Na simu yake naye imekata. Mzee huna kitu.
Tashukuru mawimbi.
Hebu hii, hello.
Jaje, kwema hapo.
Oda, fresh kabisa. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Zai wa Kitogani, nawakilisha timu ya Shamsham. Kajengwa oye.
Oye.
Kesho hatoki mtu hapa.
Asante, kila laheri.
Kila huna kitu.
Kwa simu nishafunga.
Alafu sio kwa simu tu. Unajua kila wewe mechi za ufunguzi mara nyingi unakuwa unapigwa kuni.
Mara nyingi.
Mara nyingi kufunga na kufungua. Hii kwa kweli inakuwa ngumu sana. Nakumbuka mwaka jana kwenye ngao ulipigwa, kwenye kufunga fainali ukapigwa tena.
Alijecha.
Anasema mwaka uno hawatoki Mariam Ngwabi wakajengwa Makunduchi.
Asante Ngwabi, nywa pamoja nawe nkusiki.
Unamjua huyo?
To ngawe kumwijuayo. Huyo ngawe kumwijua.
Huyo.
Huyo Ngwabi kumwijua tunaka Kajengwa vaya Albahiri Magoli. Kumekuja wewe na kukumbuka. Ngwabi asante tu pamoja.
Nisalimie ule fundi simu basi.
Asante.
Anaitwaje?
Fundi Ubai.
Fundi Ubai.
Huyo ndio mkewe. Huyo Ngwabi ndio mkewe. Huyo Ngwabi ndio mkewe. Huyo fundi Ubai. Ngwabi ndio mumewe. Anakuambia kumwijua.
Basi.
Haya, asante.
Namjua basi, sawa. Hamna shida. Wewe anasema Dasha, wewe hapo furahi tu. Kabwe kapania sana mara hii by Ayman.
Kutoka Chuini.
Namuona kila mpaka hana maneno kabisa. Au mwelewi? Atafsiri.
Anasema Mazombi kesho ushindi lazima tu. Abdi Bonge pande za amani kwa wazee. Hii ndo kwanza moja rafiki yangu imekuja kwako, lakini nyingine zote zimekukataa rafiki yangu bwana.
Itakuwa hajaga, umeaga lakini
Bwana
Kabisa.
kila umeaga.
kila Zombi
Yes.
Umeaga?
tunakuja kama mazombe.
Mchezaji achie.
Mmevurugwa?
Tumevurugwa kichizi.
Kishenzi. Hebu tuambie bwana, uzi ambao mtakaotumia siku ya kesho bwana, dhidi ya Kajengwa FC kutokea kule Kajengwa Makunduchi bwana.
Kesho Mazombi kesho tunavaa jezi nyekundu full.
Nyekundu red.
Socks nyeupe.
Bwana red, Soksi white eh?
Basi wetu ndo huu hapa.
Aha.
Kipa anavaa nyeupe full, socks nyekundu.
Goalkeeper Keeper white.
Kama kawaida yetu usafi lazima. Tuko chini ya halmashauri pale.
Soksi red. Soksi zake nyekundu huyo. Aha. Hebu niekee namba kidogo zinasomeka kwanza. Watangazaji wangu kina Abdullah Musa sijakapata shida hapa. Jezi kwa sababu unajua nigeuzie namba kidogo nione namba inasomeka.
Hilo ndo tatizo jeshi.
Eh? Mbona hazina namba sasa?
Hii tumechukua ghafla ghafla tu. Sio unajua tena.
Eh?
Hizi mpya yani ziko zinachorwa.
Namba zinachorwa kwa maandishi hayo ya juu hapo.
Lakini namba zake kabisa.
Maandishi meupe.
Ah, okay. Okay, sawa.
Namba zitasomeka vizuri.
Niambie mtu mzima, Kajengwa.
Ni wapo?
Upo? Haya, leta habari sasa bwana.
Habari zangu ano, timu yangu Simba hasa naipenda ya kwa kesho yo Mazombi na kupigana uzi uzi wapo mwe.
Simba na Yanga hapo kesho.
Sasa timu yangu Simba ya kwa kesho yo Simba naitwa pembeni Mazombi na kutia adabu. Kwambia mapema tusije kuona na mabaya.
Asante.
Hajanambia yule Kabwe, hajanambia anakwambia mapema. Kajengwa hizo.
Kabwe kamwambia mapema. Soksi?
Kajiandaa. Kaja mjini kajiandaa.
Lata papara.
Soksi za kijani.
Soksi kijani. Haya, goalkeeper. Kipa bwana, twende. Hiyo rangi gani rafiki yangu Kabwe?
Ino. Rangi ya bluu.
Bluu hiyo.
Bluu za bahari, bluu ya zambarau.
Zambarau.
Bluu zambarau hiyo.
Zambarau.
Ah.
Ndio ya kipa.
Asha ndio bluu zambarau?
Tena dasha kuchansaidia kama sio ya kipa hiyo na soksi zake zino.
Au ni zambarau moja kwa moja?
Sio, si zambarau.
Si zambarau.
Nini ya? Bluu.
Bluu lile lilokoza lile daki lenyewe.
Blue daki.
Soksi.
Soksi red za kipa.
Za kipa nyekundu. Za wachezaji zino.
Bwana, kwa makipa kesho wote wanavaa red red. Sawa bwana, tumemaliza hapa. Hebu chap chap kabisa, mna lipi la kuambia mashabiki wa Mazombi FC na kesho vipi msafara bwana? Saa ngapi pale unaondoka na ndinga ngapi zinakwenda Mao rafiki?
Mapema kwenye swala la msafara kama kawaida yangu sina jambo baya. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kesho, Mungu akipenda tunaenda kuanza game ya mwanzo, dua zao. Sisi tunapenda sana kesho turudi na ushindi, ndio itakuwa jambo moja kubwa sana na jambo zuri.
Okay.
Yes.
Kabwe.
Naam.
Nakusikiliza.
Nawaambiaje wapenzi wangu wakajengwa wilaya ya Kusini nzima, kwa sababu mwaka uno timu ya wilaya ya Kusini. Wachezaji tuko wilaya ya Kusini. Nyambiani, Bweju, Paje, Kitogani. Kwa hiyo naomba washabiki wapenzi wote, gari zichawe Uhuruni. Tunauka saa 7:30.
Zinaondoka wapi?
Uhuruni, klabu ya Uhuru.
Klabu ya Uhuru.
Tuchauka njo tunavuka kila mwaka hapo. Tukisaswalia zuhuri. Kafika saa 7:30 gari zinauka. Na nawaambia wapenzi wote, nauli shilingi 6,000. Heya wao waje na 3,000.
Kwenda na kurudi hiyo.
Kwenda na kurudi 3,000.
Bwana.
Bonus hiyo yani.
Mtu yoyote anayetaka kuja mpirani nauli shilingi 3,000. Mkuze swali moja. Kuingia uwanja ni shilingi ngapi?
2,000.
2,000.
2,000.
2,000 tu.
Mwaka jana hivyo tuna ofa, mwaka unaofa hiyo hatuna.
2,000, yani hamna ofa, 2,000, yani 2,000 hiyo.
2,000. Haya. Kwa hiyo wajumbe wangu, nauli ya uwanjani shilingi 2,000. Nauli ya gari shilingi 3,000.
In short wewe 5,000 wewe unakuja mjini, unarudi na uwanjani unaingia.
Kwenda na kurudi. Mtu ajiandae na 5,000. Ewa. Tena hapo tukarudi na kidedea chetu na kidedea kiwapo kama kawaida.
Bwana.
Kwa hiyo jamani, twendeni kwa wingi, gari tukazijaze Uhuruni, mabasi yachawe hivyo Uhuruni. Ye mtu ajiangie tu na 3,000 yake.
Kwa hiyo kuja 1,500 bwana.
Na kurudi 1,500. Ya mambo ya mheshimiwa wanu yo.
Uhakika.
Hakika. Njoo wasikilize uzuri. Kuja 1500. Hatuna heshima mafuta ya panda, sijui gari na naulizi pandwa. 1500 kuja mjini tena Mau, si mjini Kwerekwe.
Haina dalali.
Haina dalali. Na kurudi 1500. Kwa hiyo tujeni kwa wingi.
Kila wewe vipi?
Kina baba, kina mama, sote tujeni uwanjani.
Yako ina dalali au?
Wakajiona washabiki wetu tu roho inawatulia. Kwa hiyo washabiki wangu kesho tujeni kwa wingi.
Bwana.
Naam.
Nikuwekee ili goma umewahi kulisikia hili? Linakukumbusha wapi hilo mwanangu kulisikia ziki kama hilo?
Ile YAMLE YAMLE. Mimi bwana linakumbusha siku tudungo kwa mabomu tu. Linakukumbusha siku tudungo kwa mabomu tu ndio maana mimi YAMLE YAMLE naikumbuka hivyo tu. Siku tudungo kwa mabomu ya machozi.
Asubuhi njema bwana, kila laheri bwana, tukutane uwanjani, au sio?
Asante sana.
Poa poa.